Yep, once again mko nayo Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye Director Iken. Guys, najua kwamba mnaona yale mabadiliko ambayo tunayoyafanya kila leo ni kwa sababu ya kutaka kuwaletea jambo nzuri ambalo litakuwa halina uwiano wowote ama kukosana kwa njia nyingine, kusema eti kwamba hawa watu mbona wanakuja kwenye uharibifu. Ndio maana tunatafuta ubunifu ambao utakuwa tofauti zaidi na ule wa zamani. So kwa sasa hivi tunaweza kusema eti kwamba wasanii wanajaribu kuperform kadri ambavyo wanaona kwamba hapa ni sahihi, na pale ambapo wanapoona kwamba hapa ni sahihi, hapo ndipo ambapo wanapofeli, kwa sababu kitu kizuri huwaga hakina mwisho, kusema eti kwamba hapa sasa nimetosheleza. Ndio maana utajiri utautafuta leo, kesho, kesho kutwa na kuendelea. So tumekuja na kijana wetu mara tena ambaye anaenda kwa jina la Young Future kwenye wimbo wa Pesa. Guys, huu wimbo ukiweza kusikiza, ni wimbo ambao una melody tofauti ambazo tumezizoea hapa. Huna vurugu yoyote wimbo wenyewe huo. Wimbo wenyewe ukiusikiza, like unaelimisha kwa kiasi fulani, unakupatia motisha, unakupatia moyo wa kusema eti kwamba huyu mbona ameimba kitu ambacho kiko sahihi, afu ukivalia kama ni wewe, yaani ukivaa uhusika. Huu wimbo tunakwenda kuongelea kwamba makosa ambayo yaliyofanyika hapa ndani, tunaweza kusema kwamba si makosa ya artist, ni makosa ya director pale ambapo aliweka yani position ambazo zina historia moja, alafu akaziweka tofauti na akashindwa kutofautisha. Position gani ambazo nazizungumzia hapa kwenye kuanza hapa? Position ambayo aliweza kwenda kuanza ni position hii ambayo alikuwa kwenye kazi yake ya kuweza kwenda kutengeneza, yani yeye alikuwa ni fundi, mtu wa garage fulani hivi unyama, afu vile ambavyo alikwenda kuvalia hili vazi ni vazi ambalo lilimkaa kwenye nafasi ambayo yani ikavaa uhusika wa ile kitu. Ila madirector hapa ambapo kwenye hii scene ilipoanza, tuliona tu director ameingia kazini. Yes, kuingia kazini hapo hapo akapata mteja. Kupata mteja kukamuonesha kwamba ule mteja anampea hela. Yani kumemuonesha tu, yani haina hata ubunifu wa kusema tu kwamba mimi kitu changu kimeharibika, yani ila kuonyesha hapana, ni hapa ndio kunaharibika na kunahitaji kiwango cha pesa kadhaa. Hiyo sini ikakuja hapo tu direct na kuanza kuongelea kwamba ya wewe chukua hela hii utanitengenezea kitu yangu. Sijui huyu ni tajiri wa kiasi gani ambaye alikuja tu na kuleta kitu chake na kuanga, ama ni pikipiki ambayo imezoeleka kwenye hii garage yao ya kuweza kusema tu kwamba ni kuweka tu na kufanya nini na kazi isonge. So hapo ndipo makosa ya kwanza yaliweza kwenda kuanza kwenye madirector wetu, yani kulikosa ubunifu wa kuweza kutuonesha uhalisia, yani kutuonesha ufundi sasa, yani ufundi wa udirector ndio kitu ambacho kiliweza kukosa kwenye hii sini ya kwanza. Najua hapo kwamba mngesema kwamba mkae madirector, yani naona kama ni kitu kwa idea zangu za haraka naona kama ni kitu cha haraka, yani mliamua tu kufanya kazi ambayo ni ya uharaka. Lakini ingekuwa kwamba director alipewa wimbo huu na akapewa hii like yeye akaleta idea hii location, lazima hiyo kitu ingeeleza juu story. Wimbo umebeba story na pia mkataka video ibebe story, na vile ambavyo mlitaka video ibebe story, tayari mngetuwekea uhalisia ambao mngefanya nini, ungevaa uhusika wa nini wa kuonesha kwamba kuna mabadiliko hapa, alafu kuna unyama fulani ambao uliweza kutendeka hapa. Kwa sisi ambao watazamaji tunaoangalia tunajua kwamba alileta tu pikipiki yake kwa mazoea tu, tunajua kwamba ni alileta pikipiki yake tu, alafu kwa mazoea tukajua tu kwamba ataweka pesa kadri ya tu, tunajua kwamba pikipiki ikishafika kwenye garage basi inahitajika pesa na direct. Alafu mnatuambia kwamba tusiongelee kivipi sasa? Yaani aje tuache tukaongelee. Sawa, hapo kukaisha. Sehemu ya pili ni sehemu ambapo like yeye nani ule muongozaji wa nani wa garage ambaye ni manager, Pale ambapo aliweza kwenda kuona huyu kijana anapewa hela ambayo ni kiwango kikubwa, ye tayari ule kijana anataka kujiwekea mfukoni, yeye akaanza kumfokea. Sasa sisi watazamaji ama sisi jamii hatuelewi nyinyi madirector mlitaka kumaanisha nini kwenye hii sehemu, yaani mlitaka kumaanisha nini kwenye hii sehemu ya kusema eti kwamba alipewa pesa kiwango fulani, sijui hatukuona jinsi ambavyo aliweza kuingia hapa ndani na kuchukua kitu chochote hapa ndani, ama ufundi wake hatukuona huo ufundi ni wa kiasi gani, ama huyu director ambaye anasimamia hapa garage hakuweza kuona kwamba ni ufundi gani ambao ulikuja, ama ni kwa sababu pale ambapo mmeimba tu manyanyaso mnataka tu kuweka. So manyanyaso yangekuja kuonyesha kwamba huyu kijana wetu tayari amefanya kazi hii na hii, alafu hapa kukakuja malipo ya kadhaa. Hii malipo ilikuwa ni sahihi kabisa, yeye tunajua kwamba kiwango chake kingekuwa hichi na kiwango cha nani cha kazi angerudisha hichi. Ndio tuelewe kwamba manyanyaso yanakuja kwenye hii nafasi, lakini si kwa kuonyesha manyanyaso mtu ambaye hajafanya kazi. Hata na mimi kweli nitakunyang'anya kwa sababu kazi ni ya kwangu, mimi ni msimamizi na umekuja kupewa hela ambazo sijaona umefanyia kazi, na mimi nitakunyang'anya. Si manyanyaso, ni haki yangu, kwa sababu ungekuwa hapo ungezipata. Madirector. Sehemu ya pili ni sehemu ya tatu, ni hapa ambapo tunamuona direct kijana wetu Young Future ama artist wetu ameshakuwa kwenye duka. Hatukujua kule ambapo yeye na director wake wa kazi waliendaje mpaka tumpate kwenye hii situation. Hatujui alichoka kazi, hatujui alifukuzwa, hatujui yani kulitokea nini. Tunamwona tu direct ameshakuwa huku na tayari ameshaanza kubeba mzigo. Na huku kubeba mzigo, ukiangalia vizuri hapa ndani madirector ni kama sasa kulikuwa wafanyakazi, nyinyi mlikuwa nakuja hamkuvaa husika. Hapa ndani ya hii nani kulikuwa watu kabisa wanamtazama huyu ambaye anabeba mzigo. Yaani hao ndio kumaanisha kwamba ndio wafanyakazi. Ila nyinyi mkaomba nafasi, na kwa kuomba nafasi mkashindwa kuambia kwamba hapana, nyinyi hamhitajiki kuna nini huku, kwa sababu huyu anashangaa. Lakini angekuwa ni mwenzake wa kazi ama angekuwa ni manager ambaye yuko huko nyuma, tungeelewa. Na huku tayari mnatuonyesha kwamba vile ambavyo mnatuonyesha kwamba huyu ana manager na manager ndio huyu ambaye ana kitabu hapa ananukuu kazi. Sasa ule mtu huko nyuma alikuwa anafanya kitu gani? Ama shabaha yake kubwa ya yeye kuwa huko nyuma ilikuwa nini? Madirector, hilo ni jambo la tatu ambalo makosa yenyewe yanajieleza kwa kushindwa kuleta nini? Kwa kushindwa kuleta uhalisia na kushindwa kuleta nini? Kuleta kazi ambayo iko kwenye usahihi. Yaani ile kazi ya unyama useme ni kutoa hapa kuleta hivi. Yaani hiyo kitu yani kinatushinda kila muda. Kila muda inatushinda kufanya hivi. Sasa pale ambapo mnaona kwamba mkishafanya makosa mnashindwa tena kujikosoa nyinyi peke yenu. Hapana, hapa sasa basi tungetaka kudanganya jamii kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. So vitu kama hivyo vinaleta nini? Vinaleta kutokueleweka. Na hiyo sababu ya kutokueleweka ndio kitu ambacho sisi hatutaki. Sisi hatutaki. Jambo la tatu ni huku ambapo yeye artist wetu alikweza kwenda kuingia kwenye nini? Kwenye hoteli. Hapa ambapo artist wetu alipokwenda kwenda kufika kwenye hoteli, watu ambao walikuwa ndani ya hoteli hawakukuwa na reaction yoyote. Yaani kusema kwamba huyu chokora anafuata nini hapa ndani, yaani kuonesha hali ambayo si sahihi. Lakini pale ambapo sasa artist wetu anakwenda kuna nini, anakwenda kukaa chini na anaanza kuitisha chakula. Sijui sasa nyewe ma director ndio mkaanza kusema kwamba chukua action, chukua action. Ndio sasa huyu ambaye yuko hapa kama customer na huyu ambaye anakuja hapa kama mhudumu wanaanza sasa kureact. Lakini jinsi ambavyo alivyokwenda kuingia haikuonyesha kwamba kuna reaction yoyote ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana kiasi cha umaskini kiasi gani. Yaani kuonyesha ile hali ya umaskini ambayo yuko nayo. Haikuonyesha hali yoyote ambayo hii ni hali ya umaskini.
Lakini pale ambapo madirekta walikwenda kuwashtua kwenye kazi sasa, ndio watu wakashika reaction na kusema kwamba ananuka ananuka nini, vitu kama hivyo. Sasa ikaleta hali ya kuonyesha kwamba oh, huyu mtu kumbe ni fukara, huyu mtu hana hela, huyu mtu shida zake ni nyingi. Na pale ambapo mliweza kufanya huo, ulikuwa ubunifu mzuri. Sasa mngeanza kutupea huo uondo mwanzoni kabisa, ambapo huyu kijana wetu anapokwenda kuingia direct, watu wangeshika huo ubunifu wa kusema tu kwamba hapana, haiwezi kuwa hivi, aje tu tunaingia kwenye hoteli alafu mnatuletea machokora, vitu kama hivi, like inaonyesha unyama na kitu kama hicho mngekiweka, alafu mngekuwa na ubunifu fulani, mngekuwa kama mmepaka mafuta fulani hivi ambayo sijui naweza nikaelezaje. Kosa la tano ni pale ambapo mlipokwenda kumwagia maji machafu artisti wetu. Haya maji hawezi kuniambia kwamba nani chokora utakuja kumwagia maji masafi eti umuoshe, haitakuwepo. Lakini pale ambapo ulikuweza kwenda kumwagia maji artist wetu hana haya maji yangekuwa ni maji ambayo ya kuoshea vyombo, na maji ya kuoshea vyombo huwaga mkosi uchafu. Huo uhalisia ulikosa kwenye hii video, ushupavu ulikosa kwenye hii video ama kwenye hii scene. Na pale ambapo mlipoona kwamba hii kitu tunaweza kuiweka hivi, basi na hiyo mngeiweka vile ambavyo mliamua kumwagia maji hapo hapo, ndio mngeweka ubunifu wa kusema kwamba huyu hatuwezi kumwagia maji masafi kwa sababu hatumuoshi, hatumbembele, tayari umeshamsukuma nje ya kazi yako. Sasa mnaletaje nani huruma sasa wakati na mshamfukuza nje madirector? Na ni nyinyi tu ambao mlikuwa mna yale maamuzi ya kusema tu kwamba hapana, hapa tu leta vitu vya uchafu, kwa sababu si ni kitu sini, na tunataka tupee jamii kitu ya nani, kitu ya ambayo inaeleweka, kitu ambayo ina ubunifu. Na kosa la ambalo ni la sita na ambalo litakuwa la mwisho, ambalo ni kubwa kabisa, ambayo kulikosa ubunifu unyamwezi fulani, ni hapa ambapo mtoto fulani kinyamwezi, yani mtoto ametokea kinyamwezi. Yaani ukiangalia nyama, unaangalia rangi, unaangalia mguu, unaangalia unasema matoke, yani afu mtoto amekuja na kindinga mazee, yani mtoto ametokea. Hapa ndipo sehemu ambapo kulikosa ubunifu. Ubunifu namna gani? Huyu mtoto wa kike huyu tuna kwa jinsi ukiangalia unyamwezi ambao wako nao, ni mtoto ambaye ni hali yake sio umaskini, ni kitajiri fulani hivi, yani kishuga baby hivi fulani kimekuletea unyamwezi fulani hivi, alafu manzi ungenipea kitoto kama hichi hivi direct, mkamtuma tu, wewe utashuka kwenye gari. Sasa nawaambia, nawapa kodi leo, nawapa kodi leo madirector. Najua nilikuwa tunazungumza, ila hakuna siku niliwahi kutoa kodi. Leo kwa sababu unyamwezi wa kitoto fulani hivi nawapa kodi. Kodi ni gani? Kodi uwaga amna, tunaweza kusema kwamba fumbo kwenye video uwaga azipo. Fumbo namna gani? Fumbo ni ile hali ya kutuonyesha kwamba hiki kitu kama kina nafasi na ni kwa muda huu, basi baadaye kitakuwa na nafasi. Huyu dada hatujui ametokea wapi, hatujui shida yake ni gani, hatujui huyu dada. Sasa ile fumbo ndio hii kodi nawapea sasa. Kodi ndio hii. Kipindi mliamua kweli huyu dada atacheza kwenye hii sini, mlikosaje kutupea ubunifu wa kuonyesha kwamba haya maunyama yatafanyika huko mbele, ama hii kodi itafanyika huko mbele? Ila mnakuja sasa direct mmetupea tu mtu atujui from nowhere. Anakuja sasa mnyamwezi fulani anakia kutafuta mtoto. Sawa, tunawakubalia. Ni kwa sababu nini? Kodi ilikuwa bado haipo. Naamini kwamba video ya pili itakuwa ni unyama na unyamwezi. Thanks sana Young Future.
So hapa alikuja direct na kumwokota huyu kijana, na direct akamwambia pole dada, hatujui kama ni dada yake, hatujui kama ni kaka yake, hatujui nani yake nini na nini. Direct akamweka kwenye gari, akamwambia panda huko mtoto, akamwambia panda huko usiogope, hii ya kwangu hii, ya kwangu hii, eh? Hapo hapo direct akampeleka kwenye saluni. Yaani huyu dada ni dada ambaye amejiweza, akampeleka kwenye saluni, hatukatai hizo kodi, ukampeleka nini, akamvalisha kinyamwezi fulani nini, akamvalisha kinyamwezi fulani kiunyama zaidi. Sasa kodi ya pili ambayo niliweza kwenda kukosea ni kodi ambayo huyu dada ama huyu shugamai ama huyu tajiri wetu, huyu mnyamwezi wetu, huyu mali safi alipofika na artist wetu kwenye meza direct, mtu ukikutana naye kwa mara ya kwanza, jameni, mtu ukikutana naye kwa mara ya kwanza haikuwagi kwamba mnaweza kushare vitu bila kujuana. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Unafanya kazi gani? Nini kimekuleta? Hivyo vitu haviwezi kufanyika. Lakini direct tunaona kijana wetu tu tayari imekuwa kujinjoi, anasema pesa we mbona ni yani, inamuonyesha kwamba imembagua yeye, kamkubali huyu dada, lakini bila kusema kwamba bwana ilianzaje hii, yani ilikuwa kama ni story sasa ambayo imebeba sasa uhusika fulani ambao tayari mshakosea mbele, mnataka sasa mfute hayo makosa kwenye kitoto kisafi kama hichi, lakini mkashindwa. Makosa nyingine ama makosa mengine ni pale ambapo huyu Mnyamwezi, huyu msichana ambaye yani jameni, sijui nafasi mlishindwaje kui manage kwenda kwenye studio. Ni kama huyu kijana hiyo studio ana yani ndio kwake. Kwa sababu gani? Hapa hatukuona story yoyote ambayo huyu msichana na huyu dada alipiga, ila director akampeleka kwenye studio na huyo kijana ndio akakuwa kama mmiliki wa hiyo studio. Na mtu akikuwa kama Mnyamwezi ambaye anaona kwamba mimi ni marango yani yeye anapitaga hapo, anakuwa na siku nyingi ambayo anasemaga siku moja nitaingiaga hapa, mimi napendaga kufika kwenye hii level, mimi napendaga kufanya hivi mimi, lakini unajipata kwamba uwezo haupo. Sasa siku umekuja kupata nafasi ni like ni kitendo cha mshangao, wow, mimi ndo nimefika kwenye hii level, ama wow, mimi ndo nimefika hapa. Like inampatia ule mtu kuonyesha kwamba nimekuwa mtu wa muhimu kiasi gani jameni we. Lakini madirekta wetu naweza kusema kwamba mnafanya kazi kwa sababu mle, mnafanya kazi kwa sababu tufanye, mnafanya kazi kwa sababu mtoto shangazi, mjomba, mjukuu. Hiyo ndio kitu ambayo inaharibu hadi career. Siwezi kuwadanganya guys, hakuna kitu ama hakuna wimbo mzuri ambao tutakaosikia masikio bila kuleta ubunifu mzuri katika video. Ni uongo, kwa sababu tunaambiwa kwamba kitu ambacho huwaga kinabeba nani kuku kwenye jiko ni mpaka mama yake awepo. Huwezi shiba mayai alafu ukakosa, ukipewa mguu wa kuku unasema kwamba huwezi kushibisha. Jamani, utakuwa umeharibu kazi kweli. Ya, mlikuwa nayo Official Abby ndani ya Secret of Future kwenye kipindi cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye director Ai Kenny. Director ama director hao jamani. Asanteni sana jamani. Haya yalikuwa maoni yangu kwenye video hii ya pesa kwa kijana wetu Young Future. Sijui maoni yako ni gani? Usisahau kusubscribe, comment, na hapo ndipo tutakapojua kwamba hili jambo ambalo tunalolifanya liko sahihi. Asante na tunawapenda sana.